Japani, ambaye ni mwenyekiti wa kundi la nchi tajiri kiviwanda G7, imesema rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atajiunga kwenye mkutano wao wa kilele kwa njia ya video hii leo Jumatano, saa chache baada ya kukwepa mkutano mwingine wa video wa maseneti wa Marekani. Amina Abubakar na taarifa kamili.
Mkutano huo utakaoanza baadaye hii leo na kufunguliwa na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida utatoa nafasi kwa Zelensky kujiunga na awamu ya kwanza ya mazungumzo na viongozi wa G7. Kulingana na afisa mmoja wa ikulu ya Marekani, kando na masuala ya Ukraine, mkutano huo pia utajadili mgogoro wa Mashariki ya Kati, msaada kwa mataifa yanayoendelea na masuala ya teknolojia ya akili ya kubuni. Juhudi za Ukraine pia kujiunga na Umoja wa Ulaya ni miongoni mwa masuala magumu yatakayojadiliwa. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, aliye na mahusiano ya karibu zaidi na Putin ikilinganishwa na viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya, ametaka maamuzi muhimu juu ya Ukraine kuwekwa nje ya ajenda ya mkutano huo. Geert Wilders, kiongozi wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia nchini Uholanzi kinachotaka kusitisha msaada wa silaha kwa Ukraine, pia ametilia shaka nchi yake kuendelea kuiunga mkono Ukraine. Hata hivyo, baada ya mkutano wa Novemba wa kundi la G7 kukamilika mjini Tokyo, kundi hilo lilisema uungaji mkono wake kwa Kiev hautayumba na kwamba wameamua kusimama na Ukraine kwa muda wote. Mataifa ya G7 ni pamoja na Marekani, Japan, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Italia na Kanada pamoja na Umoja wa Ulaya. Hadi mwaka 2014 Urusi ilikuwa miongoni mwa kundi hilo lililojulikana wakati huo kama G8. Takriban miaka 2 tangu Urusi ianzishe uvamizi wake nchini Ukraine, dalili zinaendelea kuonekana kuwa uungaji mkono wa nchi za magharibi kwa Ukraine unapungua kama ilivyo kwa mashambulizi katika uwanja wa mapambano na pia wakati mapato ya mafuta ya rais wa Urusi Vladimir Putin yakipungua. Awali rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliufuta mkutano wake na maseneta wa Marekani uliotarajiwa kufanyika pia kupitia njia ya video, na Zelensky alinuia kuomba ufadhili zaidi kwa taifa lake linalokumbwa na vita. Alitaka kuwaomba kuunga mkono kura ya msaada wa dharura kwa Kiev wa dola bilioni 60. Huku hayo yakiarifiwa, Zelensky pamoja na taarifa za jeshi nchini Ukraine zimesema ndege ya kivita ya Urusi aina ya Su-24 ilidunguliwa karibu na kisiwa cha Bahari Nyeusi cha Snake wakati msururu wa ndege zisizo na rubani zikiendelea kuvurumishwa katika nchi hiyo inayokumbwa na vita. Kamanda wa jeshi la angani la Ukraine Mykola Oleshchuk amesema ndege ya Urusi ilidunguliwa wakati ilipojaribu kushambulia eneo la Odessa.